But sasa hivi imeenda kuwa mbali, I mean imeenda mbali zaidi. Naweza nikasema labda inaenda kuwa mbaya zaidi kulingana na kile ambacho tunaona kinaendelea sasa hivi. Dakika kadhaa zilizopita Diamond ameposti, ameandika vitu vingi sana. I think kwa mara ya kwanza pia ameweza kuelezea kuhusiana na yeye ambavyo aliweza kushiriki kwenye ngoma ya Power. Wewe ndo producer wa hii ngoma. Katika kipindi ambacho walikuwa wanatengeneza hiyo ngoma, wewe unasema ulikuwa unaona ni love na unaamini kwamba ni love na ndio maana ngoma ikafanyika vile ambavyo imeweza kufanyika.
Yeah.
Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, wewe kwa upande wako unakizungumzaje ukiwa kama producer ambaye ulikuwa unaamini kabisa ilikuwa inafanyika kila kitu for love?
I mean, I don't like it at all, and I don't like it, and siwezi kuhesitate cause muziki ni muziki tu. Me, I don't like kuona familia inafarakana, watu wanagombana.
Yeah.
Me, I love to see people happy. I love to see people making music, kufanya watu wajisikie amani, wajisikie furaha.
Yeah.
So hivi vitu vinatokea ni misunderstanding ambazo zipo kibinadamu, zinatokea na kibinadamu zinakuwepo.
Mhm. Yeah.
So at the end of the day sisi tunaweza kusema mimi sipendi kuona hiki kitu ambacho kinatokea kinaendelea, cause Diamond is my brother, Mbosso is my brother, so ni watu ambao nafanya nao kazi wote, ni watu ambao wote tukaa tunafanya kazi tumefanya for love, wote tumefanya vizuri.
Kinaendelea sasa hivi, yeah.
Sidhani kama kuna mtu alikuwa na intention mbaya na hii nyimbo, alikuwa na lengo baya kufanya hii nyimbo isifike sehemu. Ndio maana kati tunafanya tulishirikiana wote kwa pamoja.
Mhm.
So hivi vitu vimetokea kutokana na watu kati nini, kila mtu anataka kuongea kwenye vitu vyake. Kuna baadhi ya watu wanaingiza maneno, wanasema hivi na hivi. So me, I don't like it. Me, I love to see watu wakiwa kwenye amani.